Clarence Joseph Nchimbi, Kanisa la Yesu Ndiye Mungu kwa Mataifa Yote. Tupo darajani Inyala. Mnamo siku ya Jumamosi ya tarehe 1 majira ya saa 3 usiku niliweza kuletewa mgonjwa huyu kutoka ofisi ya serikali za kijiji na mwenyekiti na kamati yake. Saa 3 za usiku nikampokea. Baada ya kumpokea alikuwa katika hali ya kutotazamika, ya kutokusogeleka, hali ikawa ni ngumu. Amevaa suruali tu, hana hata shati, na suruali alipewa njiani. Mtu huyo alikutwa akiwa uchi kabisa. Basi baada ya kuweza kumpokea, kwa kweli tulianza huduma ya kuweza kumwandaa, kwa kuwa huko nyuma wanasema huko mwanzo alikuwa hata ukimpa nguo alikuwa anazichana anatupa, lakini tulipofika hapa alipokanyaga tu malango haya tukaona uwepo wa Mungu ukitawala katikati yetu. Baada ya kumfunika nguo akawa ametulia vizuri kabisa, amenyamaza, ila hasemi, bali ni mate tu yanamdondoka masaa yote. Basi tulichoweza kukifanya kwa hatua ya kwanza, mimi kama mtumishi nikasema hatua ya kwanza tuweze kumfanyia usafi. Tukaandaa maji yetu hapa, tukaenda kumuogesha. Tulipokuwa tunamuogesha, mwenyekiti wa kijiji akasema hapana, tupate uhakika kutokana na maumbile na jinsia alizonazo hii baba, tuweze kupata jibu ni jinsia ya kike au ya kiume. Basi tukiwa kule, baada ya kumtoa nguo katika harakati za kuweza kumwandaa, tukakuta kweli mwenzetu huyu ni mwanamume halisia kabisa, tofauti na hali tunayoiona kwa jinsi ya mwili katika maziwa yake. Kufikia majira ya saa 5, saa 4, saa 5 nikaona anaweza kupata uanzo kupata ufahamu, nikaweza kuandaa maji ya moto kidogo ya uvuguvugu kwa ajili ya kuweza kufungua kinywa chake nione je, uwezekano upo. Akaanza kupokea yale maji. Alipomaliza kupokea maji, nikakaa tena nikafanya huduma masaa, nikainuka nikaenda kumwandalia. Tulikuwa tumeandaa chakula kidogo hapa kwa ajili yetu. Sasa mchuzi, nikachukua mchuzi nikamnywesha, akanywa kikombe kizima. Majira saa 7 nikaandaa uji, ule uji nikamnywesha akamaliza kama vikombe viwili hivi. Kwa kweli toka pale tukaona sasa mapambazuko yakirejea masaa hadi masaa. Fika Jumapili asubuhi tumeweza kuendelea na ibada na uongozi wa kijiji akaja akamuona. Basi tulipomaliza ibada akawa anaendelea vizuri, anatembea. Lakini majira ya saa 3 usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu ndipo alipoanza kuinua kinywa. Alipoinua kinywa nikamuita kwa kumshtua, nikaona ameniangalia vizuri, nikauliza unaitwa nani? Kwa mara ya kwanza akaniambia mimi naitwa Edward Dickson Mwandemka. Alivyoniambia kwamba anaitwa Dickson Mwandemka, hapo akanyamaza. Nikaanza kutafuta namna kujua kweli ni jina lake, nikimuita ikawa naitika, namuita naitika. Tukafanya zoezi hilo mpaka asubuhi. Asubuhi tukarejea kanisani, tukakutana na uongozi wa kijiji, nikawataarifu kwamba nimepata jina naitwa Edward. Sasa baada ya pale nikaona ufungulivu ni mkubwa zaidi, tukakaa tukaanza kumhoji, akaanza kujieleza. Mtu huyu asili ni Mnyakyusa, alivyotuambia yeye ni mtu wa masoko, vijiji vya Mbambo, ila wazazi wake wamewahi kuishi Zambia na yeye amewahi kuzaliwa Zambia. Walivyotoka Zambia wameweza kuishi Isanga, lakini wazazi wake wote wawili wamefariki, wamezikwa Mbambo. Pili, ameweza kutupa maelezo, ana kaka yake anaitwa David Dickson, maisha yake yapo Kiwila. Pia ameweza kutueleza na dada yake anaitwa Priska, ameolewa na bwana mmoja hapo Tukuyu anaitwa Lusajo. Sasa hatujaweza kufika hayo maeneo, kanisa au uongozi wa kijiji bado hatujafika katika hayo maeneo tukapata jibu la uhakika mtu huyu, je, labda alikufa alafu ameonekana au alipotea au amekuwaje? Hatujafika huko kupata uhakika kwamba kweli ni mtu wa Mbambo, lakini yeye maelezo yake anasema yeye ni mtu wa Mbambo na wazazi wake wamezikwa kule. Majibu haya ili yaweze kuwa sahihi kwamba mtu huyu alikufa au alipotea, nitaomba sana nifike sasa hivi, sitakuwa na jibu kamili kusema mtu huyu alikufa akafufuka au akatokea alikotokea au la alipotea. Nafikiri nikifika Mbambo kwenye ukoo wao ndipo nitapata jibu, au tukionana na kaka yake au tukimpata huyu dada yake tutapata jibu, mtu huyu alikuwa katika mazingira ya kupotea au alikufa.
Hali ya mtu huyu ni nguvu za giza zimemvamia, zimemzingia na mateka ya shetani yamekaa ndani yake, hivyo humpelekea kiasi kwamba shetani kazi zake ndivyo zilivyo katika maisha ya mwanadamu kumtesa. Tunaona hata maumbile leo tunashuhudia mpaka maumbile ya mwanaume yamebadilika, akawa kwa jinsia ya kike na akatoa maziwa. Sasa katika hali ya kupoteza ufahamu na maisha aliyoishi, tunapelekea kupata ufahamu kwamba shetani naye yupo kazini. Ni wasitu wa Tanzania wenzangu waaminio, tupate kuishi katika imani ya Kristo, kusudi haya tunayoyaona yasiwe tena juu yetu wala juu ya familia zetu wala watoto wetu. Asante sana ndugu mtangazaji, ninashukuru kwa swali lako. Kristo anasema kwanza ujione umekubalika na Mungu. Wewe kama wewe ujione umekubalika na Mungu. Mimi baada ya kusikia tatizo hili likisumbua katika kijiji hiki, ijapo sikurejea kule mahala, lakini roho ya ushujaa ya kujiamini kwamba inawezekana na ninaweza na ameniita, ikanifanya niweze kumwomba mgonjwa huyu kwa ridhaa ya kijiji, serikali waniachie, wapate kuona uwezo wa Mungu tuliye naye kwamba inawezekana. Na naona serikali na kupitia wananchi wote Darajani na wengineo wamepata kupata majibu ya kwamba kweli kwa Yesu inawezekana.
Sawa, unawaambiaje sasa pengine wa Tanzania, watu wa Mbeya kwa ujumla kuhusiana na tukio kama hili?
Mimi nazidi tu kuwasihi wa Tanzania na watumishi wenzangu popote walipo ya kwamba tuzidi kuwajenga ushujaa na roho ya imani zaidi waumini wetu, kila wanapopatwa na jambo au wakiona jambo, cha kwanza wajue kimbilio ni kanisa, na wakifika kanisani wafanye kile ambacho Kristo ametuita tukifanye juu ya shetani.
Okay, sawa, asante.
Jina naitwa Zahira Walinda, mwenyekiti wa kijiji cha Darajani, kata ya Inyala. Ilikuwa siku ya Jumamosi, mida ya saa 10 jioni, nikiwa Uyole. Nilipata simu kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Mlezi Mjini. Alikuwa amenipa taarifa ya kwamba wamempata mtu ambaye hana nguo, hasemi, yani ni mtu wa ajabu ajabu. Nikawambia huyo mtu anatembea, wakasema hatembei. Nikasema basi mbebeni tukutane naye hapo ofisini. Wakawa wamembeba wakiwa wanaelekea ofisini. Njiani wakapata wazo la kuwa huyu mtu tumpeleke kituoni. Walipomfikisha kituoni kule maaskari wakawaambia kwamba hapa tunapokea wahalifu, sio watu kama hao. Hao huyu mtu mpelekeni hospitali. Wakampeleka hospitali. Hospitali wakasema huyu mtu hapa hatuwezi, mpelekeni rufaa. Na uwezo wa kitongoji ulikuwa ni mwisho wa hapo hapo nani hospitali ya Inyala. Basi wakaamua kumbeba kumleta ofisini hapa. Walimleta ofisini hapa na mimi napokuja nikamkuta hapa. Nilivyomwangalia alikuwa mtu wa ajabu. Napo yani kuongea haongei, hata kumuuliza ilikuwa haiwezekani. Basi tukawasiliana kuwa huyu mtu hebu tumtafutie chakula na maji, huenda anaweza kala. Tukampa maji, hakuweza hata kuachama mdomo. Tukamtafutia chakula akamwaga na kututupia vyombo. Kabidi tukae naye hapa. Tulikaa hapa kuanzia mida ya saa 11 mpaka mida ya saa 3 usiku. Ndipo tulipompata Msamaria mwema mchungaji, alikuwa na mkesha siku hiyo. Akasema mleteni huku kwa sababu na mkesha, nilale naye tuendelee na kumuombea. Tukampeleka kule. Kule tulipompeleka sasa, tulikuwa hatujui kuwa jinsia yake ni wa kike au wa kiume, maana tulikuwa tumeambiwa na mwenyekiti wa kitongoji kuwa huyu ni wa kiume, lakini alikuwa na matiti makubwa kama ya kike. Basi tulipomfikisha kwa mchungaji, mchungaji akawatuma akina mama kuwa wamtenge, wampashie maji ya kuoga, wakampashia, tukawa tumemsubiri. Anapoenda kuoga, kabidi mimi niende kudhibitisha kuwa kweli huyu ni wa kiume au ni wa kike. Pale nilithibitisha kuwa huyu mtu ni wa kiume. Ndipo tulipoondoka mida ya saa 4 za usiku, tukamwachia mchungaji. Tulipoenda asubuhi, tukamkuta mchungaji amemuombea na yule mtu Ameanza kutamka kidogo.
Mkazi wa kijiji cha Darajani, kitongoji cha Darajani. Huyo mtu toka siku ya Jumamosi alivyoletwa na mwenyekiti wa kitongoji cha Imezunjini, alimfikisha kituo cha polisi. Baada ya kutoka kituo cha polisi, kituo cha polisi wakasema muende naye kituo cha Inyala, nao kituo cha Inyala wakasema mpeleke rufaa Mbeya. Baada ya kushindwa, ikabidi yule mwenyekiti wa kitongoji aje amlete hapa ofisi ya kijiji cha Darajani. Baada ya hapo akakaa hapo, baada ya masaa mawili matatu watu wakaanza kujaa kwa wingi sana. Baada ya kuja kumuona yule, kwa kweli mtu alionekana sio mtu wa ajabu, alikuwa na maziwa makubwa na macho yakiwa mekundu sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.